Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Lakini jambo la pili, mpende jirani yako kama unajipenda wewe. Mpende jirani yako kama unajipenda wewe. Sasa hoja ndivyo inakuja hapo. Yule bwana anauliza, jirani yangu nasema nimpende huyo ni nani? Maana ni kweli Mungu anajulikana. Mungu yuko mmoja tu ambaye tuumba, huyo kweli namuelewa, maana nimejifunza kwenye Torati habari za Mungu. Lakini jirani huyu, jirani yangu unayesema nimpende kama nipende ni nani? Ndio hoja, ndio swali jiuliza huyu mwanasheria. Ni nani Yesu? Ni kweli Torati inasema, sheria inasema na jirani yako kama unavyojipenda wewe. Ule mstari wa 27 anasema na jirani yako kama nafsi yako, ili uone uzima wa milele. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Maanake kama ulivyo wewe ndivyo ambavyo jirani yako pia anatakiwa awe hivyo. Kama wewe unapenda kusuka nywele, hata jirani yako naye asuke nywele kama hilo gumu si ndio? Kama wewe, kama umevaa kiatu kizuri kama cha kwangu hiki, na jirani yako naye avae kiatu kizuri kama hiki. Kama na miwani mizuri, na jirani yako pia avae miwani mizuri kama ya kwangu. Mpende jirani kama nafsi yako uipendavyo. Kama unaogea sabuni nzuri, basi jirani yako naye aogee sabuni nzuri, si ndio? Kama unapaka tulipu stiki uto, kama sasa paka na hiyo, jirani yako pia apake tulipu stiki tuzuri. Sasa sio unapaka lakini jirani yako apake, hiyo sio kama nafsi yako. Kwa hiyo mpende je kama nafsi yako ilivyo, vile ambavyo wewe unatamani uwe ndivyo ambavyo na mwingine awe. Kama unatamani jirani yako kanisani hapa kwenye ibada asisinzie kama vile ambavyo usinzie, basi muamshe kwenye ibada kwamba usisinzie, si ndio? Anasinzia jirani yako hapa, amka. Sasa bahati mbaya sana wote wanasinzia, wote kwenye mstari wote. Sasa nani amwamshe mwenzake? Wote wamekufa wote. Kwa hiyo mpende jirani yako kama wewe unavyotaka uwe. Ndiyo kanuni ambayo Mungu anatoa kwamba sheria yasemaje? Sheria ya mwanasheria anaikuwa kwamba inasema kwamba kumbe nimpende jirani yangu kama nafsi yangu, hapo ndipo nitaurithi uzima wa milele. Vinginevyo uzima wa milele utapita kushoto. Maana sionyeshi upendo. Na ndio maana Yohana anawaambia wale wazee, anaandika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Asome. Asome. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 unasemaje? Aliyepata tuambie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Mtu akisema napenda Mungu naye anamchukia ndugu zake, huyo nani jamani? Ni mkweli, sio? Mzushi, mzandiki, mwongo.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye.
Hamuoni asiyempenda Masablaki ambaye yuko naye hapa, amesema naye leo, alafu anasema nampenda Mungu, ati Masablaki hapa hana kiatu, huyo hampendi nani? Hampendi Mungu. Ni uongo. Mwenzake sana kwa popote anasema nampenda Mungu, nafanya ibada. Ibada ya uongo. You are a liar. Wewe ni mwongo. Hakupo kumpenda Mungu. Tumalizie. Umepotea. A good neighbor will take initiative to find out where is this? Where is she? Why is she not around today? Why?
Then you take initiative to make a follow-up, to ask, to know, maybe he's sick, maybe she's having a problem, maybe it is a physical or spiritual problem. You take initiative to ask, to make a follow-up. Then you are a good neighbor. Then you are ready to inherit the heaven, the eternal life.